Ambalo inafanywa na Mheshimiwa Rais William Ruto na mtu wake ya mkono Kithure Kindiki na ule spika ambaye amechanganyikiwa kama Wetangula haina faida lolote hapa Kenya. So nataka kuuliza, kazi ya speakership ni ku maintain law and order kwa parliament na haifai kuhusika na jambo la mambo ya empowerment hizo ambayo tunaona anabebeshwa kama gunia, anabebwa tu kama mshigo, anapelekwa akuzungushwa na watu wa rais. Tunasema maswala ya empowerment, hata hii ilifanyika juzi State House, nilikuwa mimi kama mjukuu. But saa hii ukitaka kuona ile picha imepostiwa kwa Facebook page ya Mheshimiwa Rais, namna vijana wamepea pikipiki, namna pikipiki inatoka kwa gate A. My friend, gate A ni gate ya Mheshimiwa Rais na wale wageni washauri. Leo hii tunaona kwa vyombo za habari vijana ambao ukiangalia hata afya zao ni wanacho hao ni wadarati tu, watu ambao ni walevi walevi, ati wamepewa pikipiki, ati wanasema two term. My friend, ile ni kipindi inachukuliwa video, zile vitu zinarudishwa, inawekwa mahali inafaa kuwekwa, tena inabebwa, inapelekwa maeneo nyingine, tena wanaenda kusema kwamba hapa tumepeana. Zile ya Eldoret House Kasudi ni na kina nani? Kwa nini hawakuwekwa kwenye public? Juzi Kimani Ichung'wah alikuwa anafanya empowerment kule kwake, kwa tujaona yake ikiwekwa. So hii ya State House ni mambo ya blackmail. My friend, nilikuwa ile ni mambo ya propaganda. Ukienda unaambiwa kwamba wacha tu confirm kama uko kwa system. System na tumeleta kitu ambayo ni genuinely, kitu ambayo inakubalika. Tuko na certificate ambayo ni genuine. Then unaambiwa lazima tukuweke kwa system yetu. Why system? Mimi nataka kuambia Mkenya, mtu asikudanganya kwamba Ruto anafanya empowerment. Kama Ruto anafanya empowerment, Ruto atujengee viwanda. Tujengee viwanda au vijana wapeleke kwenye viwanda waende wafanye kazi. Tuko na ng'ombe, tuko na ngozi ambayo tunachinja kutoka, tunatoa katika kwenye hizo ng'ombe zetu. Kwa nini Ruto atujengee viwanda ambayo alituambia kwamba tutatengeneza kiatu hapa Kenya kwa sababu tuko na viwanda, tuko na ngozi? Kwa nini ajenge hiyo viwanda? Sasa unakuambia anachukua 700 million ati ananunua pikipiki, sio ananunua nini? Hizo pesa ukipiga hesabu imetosha kujenga viwanda ngapi hapa Kenya? Shamba zipo. But ni kwa sababu mambo ya political blackmail. Ndugu yangu, kupeana bodaboda sio suluhisho. Kupeana sijui mambo ya dry sijui nini sio suluhisho. Solution ya kwamba maswala ya kibiashara hapa Kenya iko sawa. Hiyo ni kitu nafaa kujiuliza. Je, ushuru ameondoa katika hizi biashara hizi ndogo ndogo? Bidhaa ambayo unafaa kutumia nayo ameondoa ile ushuru ambayo imerundika. So unafaa kujiuliza kama Ruto hawezi jenga viwanda hata kiwanda moja tangu achaguliwe, lakini anakuambia yeye yuko radhi kusema ya kwamba ananipower Kenya kaunti zote 47. Ukipiga hiyo sababu kama ni pesa ambayo ina genuine ambayo inafanya kazi, imetosha kujenga viwanda ngapi? Aliyekuwa waziri Moses Kuria wakati alikuwa kwazika kwenye idara ya viwanda, Moses Kuria alianza kitu ambacho inajulikana kama Industrial Park. Moses Kuria akazindua kule Kisumu, Homa Bay, Siaya, Migori. Haikumaliza one month kabla Moses Kuria kutolewa hapo na kupelekwa katika kwenye public service, kwa sababu alijua ya kwamba yale Moses Kuria anafanya itamharibie kazi. Yeye anataka uongo na pesa itatumika kwa vizuri kwa Wakenya. Akaona ni vyema ondoe Moses Kuria katika kwenye idara ya kibiashara. Leo hii Industrial Park ambayo ilianzishwa na Mheshimiwa Moses Kuria iko wapi? Zote zimelala. Lakini Moses Kuria alikuwa na agenda, kwa sababu agenda ya Uhuru Kenyatta na wao ilikuwa na mambo ya kujenga industrial park. Na hizo industrial park ingejengwa, inge empower vijana na wamama kaunti zote 47. Lakini kwa sababu Ruto hayuko hapo, Ruto anataka kununua kitu anaweka hapo, anapiga picha, anaambia wenye kampuni leta tu hapo, itapigwa picha tena rudishe kwa kampuni. Hiyo ndio kitu Ruto anafanya. Hakuna empowerment unafanywa. Vijana usidanganywe, mimi nilikuwepo, nimeshuhudia. Ukitaka kujua kitu, jifanye wewe ni mtakatifu ama wewe ni Mkristo, enda usali nao. Na ukitaka kujua tabia Muislamu, jifanye wewe ni Muislamu, enda usali nao, kisha utajua ukweli kamili yale ambao wanafanya ndani ya hekalu zao. Nilithibitisha, nasema ya kwamba msidanganywe. One term is real and Ruto anaenda nyumbani 2027 bila pingamizi. Jambo la mwisho, nataka kuambia Mkenya tusiharibu muda mingi kwenye mtandao tukijibishana Tanzania. Tanzania, Mama Suluhu ni mama ambaye ako na akili. Hiyo ni kitu ya kwanza. Namba 2, mama huyu ni mama ambaye anajua program ya mwananchi ule mdogo. Mama Suluhu amefanya mambo ya empowerment.
Anaitwa wanamuziki, wanaulizwa mnataka pesa ngapi, wanapewa kupitia ile idara ya wanamuziki, sio mambo ya idara ya wanasiasa ya Tanzania. Kama ni mambo ya ugizaji vipindi, anaita hao, anaambia unataka hela ngapi na support ngapi. Mama Suluhu anawapa hizo hela kupitia moja kwa moja kwenye mashirika yao, si hizi ya kipindi tunaona hapa Kenya. Ndio maana nasema kwamba hatuwezi pimana Mama Suluhu. Mama Suluhu amefungua nafasi ya biashara. Mama Suluhu amepanua uchumi ya Tanzania. Mama Suluhu amepanua masuala ya kilimo. Kama kuna nchi East Africa and Africa kijumla ni Tanzania yenye haina njaa. Hatujawahi sikia mtu akilia njaa Tanzania. Na hatujawahi. Lakini tangu Mama Suluhu achukue uongozi, Mama Suluhu ameweka pesa zaidi kwa kilimo, mama ameweka pesa kwa idara ya afya, mama ameweka pesa idara ya elimu. Ukienda Tanzania kila wilaya mama amewepeleka masuala ya elimu. Jambo la muhimu kabisa masuala ya afya. Mama Suluhu tangu achukue hatamu ya uongozi, Mama Suluhu ameleta kitu ambacho anajua mama na mtoto. Kila hospitali ya serikali, mama akipoteza mwanawe akijifungua, wewe daktari, wewe ofisi wewe mkuu wa kliniki unakamatwa. Na mama akipoteza maisha yake, wewe pia umesimamia masuala ya afya katika kwenye hiyo kliniki, unakamatwa na unaenda kujibu mashtaka kwa nini mama amepoteza mtoto na kwa nini mama amepoteza maisha yake akijifungua. Ndio maana tunasema East Africa mama ni moja, na tunampongeza kwamba jana tulimuona akichukua form ya presidential. Tunakuombea mama, utafanya vizuri na ushinde uchaguzi kwa sababu umefungua mpaka ya kibiashara, mpaka ya maendeleo. Mama ni moja Afrika, Mama Samia Suluhu, kwa sababu maslahi yake ni maslahi ya mwananchi ya Tanzania, na amekubali kila mtu afanye biashara Tanzania chini ya katiba ya Tanzania, sio chini ya katiba ya Kenya wala katiba ya Uganda, chini ya katiba na kanuni ya kibiashara ya Tanzania. Asante sana, Mungu awabariki.